Mustafa, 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 nakupenda wewe, nakupenda wewe.
Chakula kina chumvi. Subhanallah.
Niambie mke wangu.
Salama.
Vipi?
Salama tu.
Mbona kama kuna kitu nataka kuzungumza lakini unakuwa kama una hofu? Mke wangu,
Abe,
kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Sasa kama hakuna tatizo, mbona sura yako naona kama ina kitu nataka kuniambia?
Amna, mume wangu, mimi nina shida.
Shida gani?
Na rafiki yangu anaishi Tanga.
Ndio.
Sasa amepata kazi huku Dar es Salaam na huku hana ndugu. Kwa hiyo aliniomba mimi hifadhi ya kukaa kwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu, akae hapa na sisi kuliko aende akakae hoteli huku kipindi anajisikilizia kutafuta naye sehemu yake ya kukaa.
Mke wangu,
Abe,
unajua unanipa wakati mgumu sana. Unalifahamu hilo?
anakaa tu kwa siku chache kwa sababu anaona ni vibaya kukaa hotelini kwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu.
Sawa, mimi nimekuelewa na nimekuelewa vyema tu. Mruhusu aje akae hapa, kwa sababu isije ikaonekana sisi ndio sababu ya kukataa kuja hapa akafanya vitu vya ovyo kule. Si unajua hotelini kuna mambo mengi.
Ndio.
Basi mruhusu.
Mimi nimekubali kwa hilo.
Sawa, asante mume wangu.
Umefurahi? Sijali mke wangu.
Sawa, asante, nashukuru.
Ah, sawa.
Basi mimi nikuache.
Haya, mimi nipo bado.
Sawa.
Salamu alaikum shehe. Ndio. Ah, pale pale. Basi inshallah. Nafika sasa hivi hapo shehe. Aya, asante.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
nini kimetokea?
Mume wangu, hebu tuyaache. Yeye pia ni binadamu. Amepitiwa. Kula maharage, kuna mboga za majani hapa, achana na mchuzi, kuna matunda. Achana na hivyo vitu.
Sawa mke wangu, ndio maana nakupenda. Wewe ni mke mwema mwenye maadili.
Nafurahi kusikia hivyo. Karibu.
Asante. Lakini itakuwa amejisikia vibaya sana.
Ni kweli, ila mimi nitazungumza naye, usijali. Baada ya kumaliza kula nitaenda kuzungumza naye, usijali.
Sawa.
Kuna kitu utahitaji tena?
Hapana. Shukrani.
Sawa.
Unajua mimi sikuelewi. Zimepita siku kadhaa, hakuna jibu lolote ambalo unanipa. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye sifahamu chochote, yaani sijui nini kinaendelea.
Sasa baba, Seleboy, kwanza nikute Seleboy. Mimi nimekupigia simu, unajua nilichokuitia? Ndio uzuri, unajua? Mimi bwana nimekuitia habari njema ndugu yangu. Ndio uzuri, nikuchane ujue. Nimekuita hapa kwa sababu ya kule sehemu ile nikuheshimishe, na majibu tusharudishiwa, yule mwanamke tumempata.
Wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia yule mzee amekubali nimuoe mtoto wake?
Baba, nina uhakika 100% yule mwanamke tumempata. Sawa? Ila sasa pale kilichobakia sasa tulichofunganiana na yule mzee, inatakiwa wewe na mimi tufanye maujanja maujanja, tuzunguke zunguke tunavyozunguka, tutie 50 cent. Unanielewa? Tukishatia 50 tatizo limekwisha. Na jambo jingine la msingi la muhimu, hata mimi nimeliona la muhimu, nimeshauriana na yule mzee nikasema hilo la muhimu. Baba, yule mzee anataka juzuu zikayo Qur'ani 2. Hizo muhimu. Hata mimi nakushauri.
Wewe ukamjibu nini?
Mimi baba sijakuangusha. Yule mzee nimemwambia bwana, yule kijana amepiga Qur'ani sana, yule kasoma mno. Yaani pale unavyomuona yule nywele zile kutunza kule Qur'ani na mchanganyo. Unaelewa? Nimekusifia.
Sasa uzuri, umemwambia mimi nafahamu kusoma Qur'ani. Akishanambia nisome, mimi nasoma nini?
Sasa pale kitachotokea baba ni kukutosa. Mimi najidanganya pale naenda kunywa maji, napita mlango wa nyuma, unabaki wewe na Qur'ani yako pale. Umesoma hujasoma misipo.
Uzuri.
Kwenye swala la pesa unajua mimi sina pesa. Yaani unajua kabisa kipindi hiki mimi sina mchongo wote wa kuniingizia hela. Huwezi kuamini, mimi hapa mfukoni na 30,000 tu. 30,000 hiyo hiyo ndio mimi nile. 30,000 hiyo hiyo natakiwa pale nyumbani nilipe umeme leo zamu yangu. Sasa nikikupa wewe mimi nakulaje? Yani naishije yani? Maisha yangu naendeshaje hizi siku?
Hiyo mimi hainihusu. Hiyo hapo unasikia? Jambo la msingi ninaloliona mimi. Unajua kula sio lazima. Baba, kuoa ndio kitu cha msingi. Ndio uzuri. Weka mke ndani, kula kunafuata. Na swala la kula usikonde kwa Mwalimu Azizi. Baba, kule kuna chakula unachagua wewe. Maandazi ya jana, mikate, biriani, viazi. Wewe tu.
Mzee Azizi huyu ambaye mtoto wake ameoa juzi. Kwa hiyo utanichukua mimi tu tunaenda kula kwa Mzee Azizi.
Baba, kila siku. Ili mradi swala letu likae kwenye mstari.
Una uhakika unanichukua tunaenda kabisa kwa Mzee Azizi tunakula fresh?
Baba, hakuna shida hiyo, imeisha hiyo. Mwamanyi vandu.
Poa. Mimi nakupa 30,000.
Baba, hiyo inaitwa mwamanyi vandu.
30,000 mimi ndio hela yangu nilobaki nayo kama nilivyokuambia.
Sawa.
Ndio hii. Alafu kuhusu swala la Qurani mimi nitajaribu kulifuatilia, nitaongea na kakaako. Nitaongea na kakaako niwe naenda madrasa.
Soma, soma. Kusoma kitu cha muhimu baba. Haki ya Mungu. Unaona? Na mambo ya hela hela masemangu yanakuwa mengi. Unasema sana. Yaani swala la hela la msingi la kwa wewe afu unachukua hela yako.
Basi nipe.
Wewe vipi wewe? Tukaoe ndio swala la msingi. Tumekubaliana?
Ni sawa. Kama unahakikishia hivyo ni sawa. Mimi utanipa namba ya kakaako.
06.
Sasa mke wangu, tangu nimekuletea kile chakula hujakigusa. Kwa sababu gani mama kufanya hivyo? Warda, tafadhali usiwe hivyo basi. Naomba ule chochote kile kwa ajili yangu.
Mume wangu, mimi niko sawa.
Uko sawa wakati hujala chakula?
Niko sawa, nitakula tu chakula cha jioni, lakini sasa hivi naona niko fresh.
Jihurumie basi hata afya yako. Sawa. Basi acha nikuletee hata maji au juisi.
Niko sawa.
Sawa, acha mimi nikanywe maji basi.
Haya, ngoja na mimi niandae nguo za kufua.
Changamka basi.
Shoga yangu kuwepo, ila malaika wako alikuwepo.
Ila shoga yangu wewe, unajua una roho mbaya sana wewe.
Mimi tena.
Haya, wewe kopo zima la chumvi lile kwenda kutia kwenye mboga. He?
Sasa muda huo shoga yangu. Hukuwepo, malaika wako alikuwepo. Haya, namuona baba mtu anaangaliana na mwanae. Na huyo bidada ananitazama mimi kama sio mie, na wachora tu kwa jicho la upande.
Usiniambie umejikausha mwenyewe. Hauna habari kama wewe hujahusika vile. Ila we dada. Haya, hiyo mboga maana naiona ile mboga ni chumvi tosha. Utaunga mboga nyingine unachukua ile pale ndo unaweka chumvi. Haya, ulikumbuka kuweka maji ya kunywa kweli?
Maji ya kunywa ilikuwepo, ila kila mtu na ujanja wake wa kuchukua, ila mimi niliweka karibuni maji ya kunywa. Niliweka karibu.
Mama leo umejua, yani umejua kunifurahisha. Lakini punguza ndugu yangu. Hey, we naye.
Mapenzi, mapenzi shoga yangu.
Sawa, mapenzi lakini angalia.
Ila nakachukia kale kabinti. Yaani natamani leo kesho achike.
Ndugu yangu wanakuambia kizuri lazima ugharamike, usipate tu hivyo taratibu taratibu unakotaka wewe. Kwa hiyo ndo gharama yake. Pambana hadi awe wa kwako.
Inshallah. Nitamweka mkononi, alafu sikukwambia shoga yangu. Lakini sasa hivi namuona at least kashaanza kunielewa.
We azidisha kuweka chumvi.
Nakachukia lakini kale kabinti shoga yangu.
Wewe tena,
Yaani nikikiona roho yangu haina raha tafurani wallahi.
lakini usijali, si ndio ushaanza kumtengezea mazingira, baba atakuwa wa kwako.
Inshallah.
Sawa ndugu yangu, lakini nenda taratibu, usije ukakosa haya mambo mawili.
Taratibu na wewe shoga yangu mpaka tusikie.
Bwana. Si wako chumbani, bwana watatusikia.
Haya, maana tunajifanya tunaongea kama tuko peke yetu.
Kikakukutia jambo, mbona mimi nitakuwa mdogo?
Taambiwa haya ndo anashauriana na shoga yake.
Nakwambia nimeshangaa mlango nikauona mgumu kuufungua.
Sawa bwana.
Ndiyo shehe, nimeitikia wito.
Mimi bwana nimekuita hapa bwana Idrisi, na shida moja ambayo naihitaji pale nyumbani. Nahitaji kijana wa kazi aweze kusaidia kazi za pale nyumbani.
Inatakiwa awe wa kike au wa kiume?
Kijana wa kiume, kwa sababu tunahitaji kijana ambaye anaweza kwenda sokoni na kufanya kazi za pale nyumbani ambazo si lazima zifanywe na kina mama.
Sawa sawa. Sasa kuhusu hilo siwezi kukupa jibu la moja kwa moja, lakini mimi nilikuwa na wazo kama utaliafiki. Kwa nini tusimtumie Uzuri? Kwa sababu Uzuri ametoka kijijini, nimempokea mimi, yule ni kakaangu, nadhani unalifahamu hilo shehe. Amekuja hapa nimtafutie kazi na yeye ajitafute kimaisha. Kwa hiyo mpaka sasa sijampatia kazi yoyote. Kwa nini tusimtumie Uzuri? Ni kijana kwanza, ni mtulivu, msikivu na ana uwezo wa kufanya hizo shughuli za hapo nyumbani.
Ni wazo zuri. Unajua, ni kweli Uzuri tunamfahamu na yupo ndani ya mikono yako. Kwa hili mimi sina shaka nalo. Kikubwa tu awe mwadilifu. Unajua Uzuri wakati mwingine
Ni kweli hicho unachokisema baba, lakini japokuwa anakuwa ana mambo mengi hayo, lakini kiuadilifu na yani kwamba ukimtuma kitu anakuwa makini.
Sawa. Na hilo mimi sina shaka nalo. Kikubwa azingatie majukumu yake. Na Ramadhani unajua ni kesho tu, hatuna muda tena.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa kama itawezekana basi wewe mlete.
Sawa shehe, mimi nashukuru kwa hilo, kwa kunikubalia hili ombi, na kesho mimi nitamleta.
Asante sana. Asante sana. Mimi bado nipo kidogo naangalia gari yangu inafanya marekebisho.
Sawa. Sema shehe umelitunza.
Unajua vijana wetu hao ndio wenye fujo.
Ndio.
Sasa ingekuwepo Umar hapa, hiyo ingekuwa haina shughuli.
Imetunza, yani utafikiri kama imetoka yadi jana.
Lakini kwa sababu sasa hivi amerudi na mke wake, mara nyingi atakuwa anaitumia yeye. Mimi ni kama hivi ofisini, msikitini, nyumbani basi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi mimi nashukuru sana shehe wangu. Limepita hilo shehe wangu.
Basi sawa. Karibu sana nyumbani.
Mimi nitapita pale kwangu pale. Pale ni nyumbani.
Karibu sana, karibu sana.
Haya.
Mke wangu bi mzuri. Uko sawa? Ingawa sijakujua sana, lakini nahisi kabisa uko sawa.
Niko sawa mume wangu.
Okay. Nilikuwa nataka nikuulize kitu. Hivi kile chakula ulipika wewe?
Ndiyo, nimepika mimi mume wangu, lakini kilikuwa sawa tu hadi naonja kipo sawa. Sasa sijui nini hata kimetokea.
Kwa hiyo na ile chumvi ulitia wewe?
Ina maana wewe uniamini?
Mke wangu, nakuamini kuliko mtu yoyote yule kwa sasa. Na hii ni kwa sababu maisha yako yako mikononi mwangu. Changamka basi, sio na huzuni.
Nilikuwa naandaa hizi nguo nikafue, lakini naona muda umeenda sana, acha nikamsaidie mama kuandaa chakula.
Uzuri? Uzuri?
Baba. Shehe. Asalamu alaikum baba.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewa.
Kheri.
Nashukuru Mungu heri. Nashukuru Mungu. Labda utokako mzee wangu.
Huko namshukuru Mungu pia.
Sawa sawa.
Na ninaona sura yako imejaa nuru.
Baraka.
Kiukweli Allah amekubariki sana.
Huo ndio uzuri baba.
Sasa ndugu yangu, mimi nina habari njema. Si unaona sura yangu hii imetawaliwa na furaha?
Naona.
Nina habari njema. Katika kupita pita mizunguko yangu na nini, hatimaye nimekutafutia kazi.
Ah, bwana masha.
Nimekutafutia kazi. Lakini sehemu ambayo niliyokutafutia kule kazi, hiyo sehemu ni watu wa dini sana. Upo tayari?
Baba, mimi mambo ya msikiti siko tayari. Nikuchane ujue. Baba, mimi mambo ya msikiti siko tayari kwa sababu mimi najua. Mimi najua nikienda pale kazi yangu mimi zitakuwa mbili. Kufagia maturubai na lasi hivyo kama sijateuliwa kwenda kufagia chooni. Sijui, ndio uzuri. Sasa mimi kazi hizo utanipeleka motoni bure. Mule wanaingia watu wengi, maimamu kibao sana wanaingia msikitini. Hivi kwa nini wale hawafagii?
Ndugu yangu, tuachane na hayo kwa sababu unaona huko unakoelekea unaweza ukanigazibisha nikaongea ni maneno ambayo yako tofauti.
Swadakta lingekuwa tatizo.
Nimekutafutia kazi kwa Mzee Azizi.
Hapo sasa swadakta.
Unaelewa? Sasa kwa nini tusiende sasa hivi?
Umefurahi eh? Hapana, tutaenda kesho asubuhi, kwa sababu Sheikh Azizi nimeongea naye akasema kesho asubuhi, kwa sababu ndo tunaanza Ramadhani, basi kesho ndo nikupeleke na ukaanze kazi.
Mama. Mama. Nilikuwa nauliza tutapika nini jioni?
Unajua unanichekesha sana. Haya, ulichokifanya mchana umekiona kidogo kile, kutulisha michumvi.
Lakini mama, mbona mimi sijaweka chumvi kwenye kile chakula?
Haya, mimi ndo nimeweka. Maana mimi na wewe ndo wakaaji jikoni. Nani sasa kaweka? Kama sio mimi unaniambia.
Mimi sijamaanisha umeweka chumvi mama.
Basi babako. Maana tuseme nani? Kama sio mimi babako. Haya, uliplani leo kutuwekea nini sasa hivi jioni? Mchanga au?
Sasa mama, hayo yote yanatokea wapi? Mimi nimekuja kukuuliza jioni tunapika nini, uniambie niandae chakula. Lakini sasa mambo yanazidi kuwa mengi tu. Mimi kosa langu nini?
Naomba nikuulize swali. Hivi umefundwa wewe? Umefundwa? Maana mambo unayoyafanya wewe ni kama mambo ambayo anafanya mtu ambaye hajafundwa au mtu ambaye hajui kama anaingia kwenye ndoa. Uliouliza vizuri, ukija huku kwenye ndoa unatakiwa kufanya nini? Maana unachokijua wewe binti ni kulala, kushinda vyumbani. Huna unachokijua. Mtoto wa kike haulizi kazi. Eti mama nifanye nini? Nioshe vyombo, nifagie? Sio mtoto wa kike ambaye amefundwa. Eti hapa unajaniuliza mama tumpike nini au nifanye nini? Kweli umefundwa wewe? Nikwambie kitu, hii ni nyumba yangu mimi, naijua ndoa inataka nini, nitapika, nitampikia mume wangu, na huyo unaimuita yeye mume wako.
Karibu. Karibuni.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu. Shemeji.
Vipi shemeji?
Safi, kwema?
Kwema kabisa. Mzee yupo?
Yupo.
Tunaomba utuitie.
Sawa. Baba.
Acha bwana mambo yako bwana. Wewe ni mtu mzima, natakiwa ujitulize, sawa? Shehe.
Karibuni.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi bwana mkubwa?
Salama, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama baba.
Karibuni.
Asante.
Baba.
Naam.
Maana tayari kazi ni pamba moto hapa mwanangu, malizamaliza. Kazi baba. Ndio rudi.
Naam.
Kazi.
Nipe habari.
Salama tu babangu. Nimemleta hapa kaka.
Jembe. Chapa kazi.
Kwa hiyo upo tayari kufanya kazi hapa?
Baba. Sio niko tayari. Yaani mimi kazi nishafanya muda. Hapa nimekuja kumalizia tu. Huko niko tokea nje hapo. Huko nimeshafagia huko nje. Hakuna takataka. Ndio uzuri eh? Msibitishie mambo unafiki unafiki mimi sipendi.
Sawa, kama upo tayari kufanya kazi hapa basi mimi nimekupokea.
Nini?
Na kuhusu mshahara najua ndugu yako ameshakueleza, na masuala ya chakula pia utakuwa unakula hapa.
Baba mimi nakula chochote kile. Kuhusu kula baba mimi nakula chochote.
Basi sawa.
Kwa hilo baba, labda niseme kitu kimoja kwa kuhusu kuchapa kazi. Uzuri anachapa sana kazi.
Sawa sawa.
Ila kikubwa tu mimi nilikuwa nachokiomba babangu, mshikilie sana swala la ibada. Ni mvivu mvivu sana katika hilo.
Sawa. Sawa.
Sana.
Labda nikuhakikishie jambo moja na niweze kumfahamisha Uzuri. Hapa kwangu kitu cha kwanza ni ibada, kwa sababu huwezi kula bila kusali.
Sadakta. Haiwezekani. Hiyo ngumu.
Sijui tumeelewana.
Haswa.
Kama tutaenda hivyo, hapa kwangu utaishi vizuri kabisa.
Hilo swala la ibada, mimi wakati bibi yangu yuko hai, bibi yangu ndo alikuwa analeta miayusho. Wanifinya. Unaona? Alikuwa analeta miayusho, lakini mimi kama kuswali ningekuwa na swali muda wote, swala tano, eh? Kufunga ndo kama kawaida yangu. Ndio uzuri.
Lakini sasa hayo mambo ya bibi tu yameshakuwa yamepita. Tunaangalia haya tuliokuwa nayo hapa sasa hivi, si ndio? Na naweka msisitizo, ikiwa unataka kufanya kazi ndani ya nyumba hii, mimi ukitaka tuelewane, swala
Swala la msingi sana.
sawa Uzuri.
Mimi baba nakuelewa na ninakuhakikishia. Si ndio hivyo bwana mdogo?
Baba, mimi naomba unipatie ruksa, kwa sababu kuna vitu nataka nikaviweke sawa pale madrasa. Kizingatia leo mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ndo Ramadhani yetu ya kwanza.
Na hiyo leo imejimu mapema mno, yani saa 1 tu huko ndani wanapiga kengele huko vipindi. Aise.
Sasa Idris, mimi nikuruhusu kwa sababu siku ndo imeanza.
Naam. Sawa baba.
Nikisema naendelea kukuzuia hapa, hakuna kitu kitafanyika.
Ni kweli kabisa.
Basi sawa.
Haya. Uzuri.
Wasindikize.
Wewe umeshafika bana.
Basi.
Ushafika na usijali.
Nimefika, niende wapi?
Haya haya. Ila utulie sasa.
Hakuna shida baba.
Baba.
Naam.
Swala la ibada mshikilie sana.
Hapa ni lazima aswali.
Inshallah.
Baba sasa kakuelewa. Sasa nimeelewa. Shikilia hapo hapo ibada. Ibada muhimu.
Na kumbe unafahamu.
Toka kaza hapo hapo.
Mama. Mama.
Unasemaje?
Nimeagizwa.
Kitu gani?
Nimepewa karatasi tuandike vitu ambavyo hamna vimeisha jikoni.
Hivi Walda, kwa hiyo unataka kuniambia ufahamu vitu vilivyoisha jikoni ambavyo tunavihitaji?
Mama, sisi vipo vingi ndio maana nime nini tu tujue mimi nisije nikajisahau.
Hivi wewe ndio ulilazimishwa eh? Ulilazimishwa kuingia kwenye ndoa? Kwa sababu mambo unayoyafanya kama mtu ambaye amelazimishwa kuingia kwenye ndoa.
Lakini mama yote nakujaje?
Kwa hiyo nataka kuniambia nije tena nikwambie eka kitunguu, aliyakuwa unaona vitunguu hakuna hapo. Kweli? Sasa hebu ngoja tuone, sitanyanyuka, ngoja tuone hivyo vitu vitakuja au havitakuja.
Ah, Latifa.
Oh.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Binti. Binti mrembo. Jamani. Unajua wewe mtoto wewe. Unajua wewe mtoto kama wewe mtoto mzuri sana wewe. Wewe jiangalie kwanza ulivyo, eh? Mamako kakuzaa ndio uzuri. Unanielewa? Achana na kubabaika babaika wewe. Na babaika babaika. Unahangaika nini wewe? Wewe mtoto unatakiwa sasa hivi umetulia ndani, unanipikia vikolombwizo, madabidabi, unanielewa vizuri eh? Haitakiwi kuhangaika. Mimi nilichokihitaji, wewe uwe mke wangu, nikuoe, tutimize nusu ya dini.
Ah, uzuri. Wewe Sele kumbe ukambembeleze kwa baba wewe, mkuaji tena unanitaka na mimi.
Ah, na wewe tena. Sele kitu gani eh? Sele boy. Cheki jina tu, jina tu mbaya. Jina sio mzuri. Babako anataka watu wa dini waliosoma Qurani kama mimi. Qurani imekaa namna hii hapa. Alhabibi, Alhabibi ndio anawataka baba yako. Unaniseka vizuri? Unasikia vizuri eh? Kwa hiyo mimi ninachokihitaji ni kuoe, na ndoa yangu mimi watu walionisimamia wapo. Unanielewa? Wapo watu walionisimamia, wamekamilika, wana shida. Imamu Azizi ametulia huku kushoto kulia, unanisikia? Alafu kushoto huku kuna Sheikh Idrisa, alafu nyuma yangu huku kuna shemeji yako Bwana Omari. Je, anachomoa babako? Hawezi kuchomoa. Ndio uzuri.
Bwana uzuri, naomba niende.
Ndio hujanielewa? Unitaki? Ah. Tutakuwa pagumu hapa. Latifa. Ah.
Karibu. Karibu babangu.
Asante mama.
Ndio.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Mungu anasaidia.
Ndio, habari za kazi?
Kazi zinaendelea vizuri.
Na wenzio?
Wote wako sawa kabisa.
Karibu ndani.
Asante. Vipi baba, anaendeleaje?
Babako hajambo, ila sasa hivi hayupo.
Oh. Sawa, sasa mimi nilikuwa nimepita mara moja nikaona sio vibaya kuja kusalimia.
Karibu ndani basi.
Asante mama. Sidhani kama naweza nikaingia ndani.
Uko na haraka eh? Mwenzio naye anaendeleaje?
Wenzangu Mungu anasaidia.
Ndugu zako?
Wote Mungu anasaidia.
Wazazi?
Wote.
Haya, mimi nipo babangu, namshukuru Mungu alhamdulillah, na nimefurahi pia kukuona.
Sawa, basi mimi nafikiri nikuache.
Babangu karibu.
Utawasalimia basi.
Haya, hamna neno.
Mgeni rafiki yangu, karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu, kwa hiyo jisikie uko nyumbani. Karibu sana.
Asante, tena nashukuru sana. Sikutegemea kama utanisaidia hivyo ulivyonisaidia. Sikuwa na mtu yoyote wa kunifanyia ulionifanyia wewe. Asante sana.
Usijali, unakaribishwa. Najua tunajuana, yaani nakujua, unanijua, kwa sidhani kama kuna mtu ambaye inaweza ikatokea hii ambavyo tuko nayo afa akashindwa kukusaidia. Kwa hiyo mimi ulivyoniambia tu kuhusiana na jambo lako, nikamfikishia mume wangu, nikamwambia. Japo nilikuwa na sita kwamba itakuwaje, ila wala huwezi amini, alikubali moja kwa moja. Akasema tu madhali unamjua basi mlete. Akasema basi sawa. Ndio maana unaona ujumbe wako na mimi sikuchelewa kukupa. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimemiss kukuona shoga yangu. Kwa hiyo nikasema tu uje kwa haraka. Karibu mwaya.
Asante. Nashukuru.
Haki ya Mungu. Mgeni, na kuhusiana na lile jambo lako, wala usijali, lifanye kitaratibu yani. Usiwaze tu kwamba nataka nifanye haraka ili niondoke. Usiwe na shida. Yaani fanya mdogo mdogo ili hata ukiwa umeondoka hapa kwenda kujitegemea, wewe unaweza kujua una stick vipi kwenye maisha yako, sawa?
Sawa.
Kwa jisikie uko nyumbani, shemeji yako hana shida kabisa. Yaani ni mtu poa. Kwa karibu da.
Asante, nishakaribia.
Haya bwana. Basi tena nikakupeleke pa kwenda kupumzika.
Ah.
Haya, karibu.
Haya, sawa. Asante.
Acha nitakusaidia.
Okay.
Twende mwaya.
Allahu akbar.
Uzuri.
Rebeka.
Yaani umenunulia kila kitu ila umesahau kunichukulia Blue Band.
Aya. Yaani hicho kitu nilisahau kabisa kabisa. Lakini usijali, mimi hela imebaki. Nitaifuata.
Sawa, basi wewe nenda kanichukulia. Okay.
Yaani mtoto wa watu nitaka nipumzike kidogo. Oh. Ah, oh, ustazi.
Shehe, vipi?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Bwana. Karibu. Karibu hapo.
Kuna habari mpya ni?
Ah, ndugu yangu. Nilikuwa naelekea hapo mara moja, ila kwa sababu umekuja hamna kilichoharibika. Ndugu yangu, ndoa inaendaje?
Ah, mashallah, mimi kiukweli namshukuru sana Mungu, ndoa yangu inaenda salama kabisa.
Baba, mimi kwanza sasa hivi nimeamua na mimi kuoa, kwa sababu mzee Imamu hapa naye anataka nioe, blaza anataka nioe. Sasa mimi maamuzi ambayo nafanya sasa hivi nachakata process sasa hivi za kuoa.
Ndio uzuri, unaona? Unajua mwanaume sasa ukioa ndio unajulikana wewe mwanaume kamili. Na hakuna mwingine ambaye nitamuoa mimi baba. Kile kidemu kinafika fika hapa sana. Kizuri zuri kile. Nimekiotea. Au unasemaje?
Ni kweli ulichokiongea kuko sahihi na siwezi kukupingia kwenye maamuzi yako. Lakini kiuhalisia yule hatutakiwi kumuita demu. Inatakiwa tumuite ni msichana.
Sawa. Sawa. Mimi yule nimemuelewa sana yule.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Uzuri mpaka sasa hivi hujaenda?
Ah, I say. Ai, ai, ai. Sawa, nimekuelewa. Hivi ni nini ile?
Blue Band. Tena muda unazidi kwenda.
Oh. Okay, da. Mama nisamehe kidogo maanake mambo ni mengi.
Basi jitahidi bwana.
Baba. Ngoja kwanza nichangamke. Baba. Nimesahau amesemaje?
Blue Band.
Nini kaniagiza?
Blue Band.
Okay, Blue Band, yes. Baridi. Yaani bwana unajua. Blue Band. Fresh.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu.
No.
Naam.
Karibu.
Asante.
Karibu kae. Mume wangu, huyu ndio yule mgeni tulikuwa tunamsubiri.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Jisikie huko nyumbani.
Nashukuru, nishakaribia.
Ah, uliniambia ndo mgeni?
Ya, anaitwa mgeni.
Mgeni karibu sana.
Asante sana shemeji.
Yaani jina lako pia ni mgeni wetu. Kwa hiyo vinaendana. Sawa. Nadhani kila kitu mke wangu kaisha kuelekeza, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo usiwe na shaka, fanya vitu vyako kwa usahihi, kwa utaratibu, pasipo bughudha yoyote. Sawa?
Sawa.
Haya. Mimi niko ndani.
Sawa.
Haya. Mke wangu, niko ndani.
Sawa, hamna shida, mimi nitakuja.
Haya.
Ndugu yangu, shemeji mpole afu mchangamfu.
Ah, kweli nashukuru Mungu. Yaani kama mume tu nimepata. Sijui kitu kingine tena.
Umepata shoga yangu.
Si umemwona nilikwambia. Yaani ametimia. Kwa karibu mzoee tu kama ulivyonizoea mimi. Hana hata shida.
Sawa.
Aya basi acha nikuache, subiri mimi niende ndani mara moja.
Haya, mimi nipo hapa.
Aya poa.
Haya.
Uko sawa mke wangu? Hello.
Niko
Sawa.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nakujua sana. Nakufahamu kuliko mtu yoyote yule. Najua uko sawa.
Mimi niko sawa mume wangu.
Kwa nini unanificha?
Kwa nini nikufiche?
Unahisi mimi sijui kitu ambacho kinaendelea huko ndani? Kwa nini unataka kuniambia ukweli kama mama anakusumbua? Si ni mama?
Hapana.
Sawa kama umeamua kunificha. Lakini sitarajii tena kusikia ukinificha tena mara nyingine.
Acha mimi nikamsaidie mama kupika basi.
Sawa.
Usijali kuhusu mimi, niko sawa. Asalamu alaykum.
Hivi we binti, umefundwa kweli wewe? Kila siku nakuuliza swali hili hili, umefundwa? Kwa sababu mambo unayoyafanya sio ya mtu ambaye amefundwa au ametayarishwa kuingia kwenye ndoa.
Lakini mama yote anatoka wapi?
Nishazungumza nawe mara ngapi kuhusu kukaa vyumbani? Kwa hiyo unahitaji mimi nikupikie, nimpikie mumeo na nimpikie mume wangu pia, eh? Ndio unachokitaka? Kila siku nakwambia huweki akilini haya nayokuambia. Kwa sababu gani? Au peleko ukafundwe vizuri, maana hujui unachoambiwa wewe, inaonekana. Maana nishazungumza naye mara chungu mzima.
Kuna nini kinaendelea mama?
Hakuna kinachoendelea. Nilikuwa namuelekeza huyo mkeo.
Una uhakika unachokisema?
Ndiyo, au unaona nini hapa?
Mama, niko ndani nimesikia kila kitu kinachoendelea. Hivi kuna nini kinaendelea mama?
Hakuna kinachoendelea. Nilikuwa namuelekeza huyo mkeo.
Una uhakika unachokisema?
Ndiyo, au unaona nini hapa?
Mama, niko ndani nimesikia kila kitu kinachoendelea. Hivi Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam.
Shikamoo. Eti habari.
Safi. Vipi, uko sawa?
Ah, sawa kabisa.
Latifa, muda ushakaribia, Nachukua busati utandike hapo, utayarishe chakula.
Ah, mama naenda.
Omar, wewe ni mwanangu nakujua vizuri sana. Kama kuna tatizo lolote usisite kuniambia.
Nimekuelewa baba. Na ndio maana nikwambia kwamba mimi niko sawa kabisa.
Sasa nataka nikufahamishe, kesho kutakuwa na kisomo. Nataka vijana kama watano hivi. Kama unaweza kumpata Idris na vijana wengine watatu ili tuweze kulifanya hili jambo pale msikitini.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ngoja basi.
Sawa.
Mke wangu,
Abe.
naona maandalizi yanaendelea.
Maandalizi yanaendelea.
Basi sawa, mimi niko masjid.
Ah, ndio kuswali.
Yeah.
Ah, sawa.
Baadaye kidogo.
Sawa.
Naam baba.
Hii nyumba ya mandipili nini?
Kila kitu kiko sawa. Sawa, twende.
Tunaingia kwa Waislamu, yani tutasababisha homa kali. Jamani, ndio uzuri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Baba, Utajiri huu. Huu baba utajiri huu.
Utajiri uko wapi? Maisha ya kawaida tu haya.
Yaani nikiwaza kule kwa blaza nilivyoacha shida shida, unajua wale wana shida sana wale. Ndio uzuri ni wachane. Wale blaza wana shida. Hivi unaona hivi nyama nini nini, kule makaba. Ndizi kidogo, viazi vile vigumu vile vya madimbeni vile kidogo, unaona? Ndio uzuri. Sasa mimi maisha yale siwezi. Unaona bwana.
Lakini maisha yanatakiwa uridhike na kile kilichopo. Au sivyo?
Shemeji, umeona? Yaani ni nyama, chapati kule hamna.
Ndio uzuri.
Ndio uzuri kule hakuna. Maisha magumu yanauma.
Subhanallah.
Ila nyumba hii hapa hii nimefika tu naona tumbo linanisumbuaga sumbuaga mara kwa mara. Muda ule nikamwambia kaka, mimi tumboni kuala sana.
Ndio maana sijakuona masjid.
Na ndio maana msikitini sikuwahi kwenda. Umeona? Si ndio maana nikwambia muda ule. Tumboni mnauma. Kuleni kuleni kuleni, ndio muda wa kula huo. Futari hiyo. Maini kule hakuna haya. Maini haya baba. Haya. Ah, wapi? Hamna. Nimesema magumu wewe. Ndio maana nyama.
Mume wangu. Hivi unajua mdogo wako ameondoka?
Najua. Mwacha katafute maisha.
Sema tumemkumbuka. Maana ila alivyoondoka huyo mdogo wako akaanza kusema humu ndani sijui futari zetu mbaya, tunafuturu vitu ambavyo havieleweki, sijui feni zetu tukilala zinalia nganga nganga nganga, yani zinamkosesha usingizi.
Sasa mke wangu, we maneno ya uzuri yani mageni kwako au vituko vyako we vinakusahaulisha?
Hapana, mimi nimesema tu.
Uzuri ni mwongeaji, kwa hiyo neno lake lisikufanya ni kwamba ni wewe akakuvuruga. Sawa mgeni, kula. Mbona naona kama ufutari?
Nakula.
Usione aibu, jisikie kama uko kwako.
Sawa shemeji.
Sema mke wangu, futari ya leo tamu sana. Yaani unakula mpaka unasisimka.
Kapika mgeni.
Haya, asante kwa chakula.
Sijali.
Vitu hivyo. Da. Ah, jamani. Unaona hiyo?
Haya ndo maisha baba. Nasikia fasa? Ndio uzuri, haya ndo maisha. Unafuturu chakula unakiona kina smile kinakwenda piu kile. Lakini sio kule. Kule sio unafuturu, kule unafutari. Kwa sababu miogo ile ukila ile inaenda kuua minyoo yote. Jamani. Hapa unakula unafurahi, chakula kizuri. Ndio uzuri eti Unaona? Ndio maisha. Unaona bwana. Hamna mambo mengi. Baba, kule muda wa Ramadhani kama hivi umekula futari, umefuturu vizuri, Ndio uzuri huo. Munaletewa chupa hizi mbili za uji wa ngano. Kwa mfano hivi umefuturu tayari unapiga juisi hapo, wanakuletea chupa mbili za ngano, uji ule. Unakunywa ule. Unasikia kijana?
Na wewe unazimaliza hizo.
Unamaliza. Unapiga zile unamaliza, yaani bila kumaliza zile hujafunga. Haujafunga. Baba, lazima umalize ndio unaonekana umefunga. Ni maisha ya shida sana kule. Yaani hapa nimefika, niende wapi mimi?
Mimi nimeshakwambia Ramadhani yote utafuturu hapa mpaka itakapokwisha.
Sio Ramadhani itapokwisha baba. Ndio nimeshafika, nimehamia mpaka kufa kwangu. Ndio uzuri. Starehe kama hizi unaziacha Timlasa. Unaziachaje hizi? Ala toba. Ya Mwenyezi Mungu ntilie wepesi.
Oh. Omar, umeshajiandaa twende msikitini?
Ndio, mimi niko tayari.
Tumbo linanisumbua. Yaani kwa kweli, yani baada ya kufika tu hapa, tumbo mara kwa mara itakuwa minyondo inakufa sijui. Au sijui mbadiliko wa vyakula faza.
Hamza, ukiwa hapa nyumbani kwangu, swala ndio kitu cha kwanza. Sawa baba?
Kuswali.
Kuswali lazima.
Swala la kuswali lazima faza. Sasa nakuumwa kama hivi kweli.
Sasa hata kama unaumwa, lakini ni muhimu kwenda msikitini. Ukifika huko basi utajisikia nafuu. Unajua siku zote unapomwomba Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa sawa. Hayo ni maradhi na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa tiba. Kwa hiyo jitahidi twende msikitini, sawa?
Kabisa. Lakini sasa limezidi. Linaunguruma, unalisikia hilo? Naunguruma kweli kweli.
Sisi ngoja tuende kwa sababu wewe una hali yako si nzuri.
Nendeni kwanza kidogo. Bwana Ahmad, nenda kwanza kaswali mara moja. Yaani kwa kweli baba, alivumilia kidogo maana hali yangu sio mzuri. Takuwa minyondo inateketea hii. Maisha ndo haya. Soda unakunywa, futari unakula mzuri. Hapa hakuna cha minyoo wala tumbo. Hapa mimi nikustarehe kwanza, nipumzike shida.
Mama, naomba nikuulize swali. Kwani kuna kitu gani nimekukosea au kuna kitu gani nakukwaza? Maana nimekuwa tafrani. Na kama nimekukosea, mimi ni binadamu sijakamilika. Naomba unisamehe.
Warda, unataka kujua kosa lako? Okay.
Kama unataka kufahamu kosa lako, kosa lako ni hili: ni wewe kuolewa na Umar. Kama unaweza kubadilisha hilo, basi sawa, lakini hilo ndiyo kosa lako.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, sijui uko utokako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi? Ibada imepatikana?
Alhamdulillah.
Okay, vizuri sana. Haya sawa. Nipo ndani.
Ah, shemeji. Samahani mara moja. Nilikuwa na mzigo kidogo, zawadi. Naomba nikupatie. Hii hapa zawadi yako.
Kizuri, mashallah. Kizuri sana. Alafu kama ulinipima vile.
Hamna. Niliona tu kwenye picha zako. Nikapitia pitia nikaona kwamba unapenda sana kuvaa vizibao. Kwa hiyo nikaona nikikuletea hichi kitakufaa zaidi.
Nashukuru sana.
Usijali shemeji.
Mimi niko ndani.
Haya, karibu.
Shukrani sana.
Sawa.
Asante.
Bado naendelea kushangaa kwa nini unaamua kunificha ukweli huu. Nashangaa mke wangu. Unajua mimi ni mumeo. Sasa kama mimi ni mumeo, nina mamlaka kukusaidia wewe kwa kila kitu. Sasa kwa nini kila siku unapoendelea kuuliza unashindwa kuniambia?
Lakini mume wangu, si nimekuambia hakuna chochote kinachoendelea. Au unataka kujua nini?
Warda, unajua mimi lengo langu kutaka kujua ni zuri tu. Nilitaka tusolve haya mambo ili tuyamalize. Lakini kama utaendelea kunificha tutaendelea kuishi hivi hadi lini? Sawa. Kama unahisi hauwezi kuniambia na sifai kujua kitu chochote kinachokusumbua, it's okay. Mimi najua kila kitu mama anachokifanya. Najua Warda. Sijui ni kwa sababu gani unanificha.
Au pengine nikuulize kitu. Ulishawahi kufahamiana naye kabla?
Hapana.
Kwa hiyo kwa nini sasa mambo yanatokea? Sawa, kwa sababu umeamua kutoniambia kitu chochote kinachoendelea, unaweza ukapumzika.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Salama, umeshindaje mke wangu?
Ah, nashukuru Mungu nimeshinda salama, sijui wewe kutoka.
Huku namshukuru Mungu, lakini leo nimechoka sana.
Pole. Pole.
Asante.
Pole mwana. Iko nacho nini?
Hichi ni kizibao. Vipi, kizuri?
Kizuri mashallah. Bei gani?
Hapana, sijanunua.
Umepewa bure?
Hamna, hicho nimepewa zawadi.
Zawadi na nani?
Amenipatia mgeni.
Yaani mgeni gani? Mgeni huyu rafiki yangu mimi ama mgeni gani? Yani sijaelewa.
Mgeni rafiki yako?
Isije ikawa unamsingizia mgeni kakupa zawadi, kumbe zawadi umepewa na wanawake zako huko.
Unasemaje?
Nakwambia hivi, isije ikawa unamsingizia mgeni kakupa zawadi, kumbe zawadi umepewa na wanawake zako. Yaani kwa nini mgeni akupe zawadi direct asinipe mimi nije kukupa?
Mke wangu, kwa ina maana siku hizi mimi na wewe hatuaminiani. Yaani imefika mahala unaongea maneno mazito tena kwa ukali. Ina maana mimi uniamini?
Ambacho wewe ule hapa ni kitu gani? Yaani kwa nini akupe wewe asinipe mimi nije kukupa? Yaani yeye kama nani akupe wewe direct asinipe mimi nije kukupa?
Sasa ukizungumza hivyo unakuwa unakosea. Mimi sifahamu, mimi amenifungulia mlango, tumesalimiana, akaniambia shemeji, mimi na zawadi yako. Kaingia ndani kaenda kuniletea zawadi. Sasa mimi ningekataa jamani?
Mume wangu na uhakika? Yaani yeye ndo amekupa hii zawadi mgeni, si ndio?
Sasa ningekuwa sina uhakika ningekuja nacho hicho.
Nikamuulize.
Nenda kamuulize.
Usitaki tutiane aibu. Nikamuulize kabisa yeye ndo kakupa hii zawadi. Sasa useme ukweli, kama umepewa nje sema ukweli tu.
Nenda kamuulize. Kwa sababu naona kama hapa siaminiki.
Nitaenda kumuuliza ndio.
Na ndio maana hili swala yani mwanzo nilikuwa mzito sana kukubali huyo mgeni kuja hapa. Kwa sababu wenyewe wanawake yani mna mambo, yani mna matatizo. Naomba uniandalie maji ya kuoga. Hivyo tu umekuja.
Hamna, shika na kibe chako.
Mke wangu umekasirika ina maana? Yaani swala dogo umekasirika.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Haya mama. Asalamu alaikum binti.
Wa alaikum salam.
Naona binti mzuri umetulia. Unajisomea eh?
Hamna, kuna hesabu zangu tu hapa napiga mwenyewe.
Ah, amchelewi vikoba nyinyi wajumbe.
Vitu vyangu tu personal.
Ah, okay.
Upo hapa, karibu sana hapa.
Asante. Karibu na wewe.
Eti eh?
Mm.
Ah, toto mbandika kope, umetulia mwenyewe, hauna papala. Katoto kametulia, yani kanaonyesha sio kasumbufu ukicheza naye draft. Yani kananyumbulika, kasumbufu sana. Kamoja nikasalandie kwanza. Yani huyu anashawishi, ananishawishi kabisa, ndio uzuri. Mtoto anaita mdomo kama katuni, anachanganya sana.
Uzuri. Uzuri.
Mama, shemeji Uzuri ametoka.
Kwani nilikuuliza? Nakuuliza wewe, nilikufuata nikakugongea?
Sasa mama yote anatoka wapi? Mimi nimeona unagonga muda mrefu, nimeona nikwambia kwamba hayupo.
Au mimi mlango wako siufahamu? Au sikujua kama uko huko ndani? Wewe mbona una shobo wewe msichana? Vitu vingine havikuhusu. Alafu wewe sipendi unifuatilie kabisa. Fanya mambo yako.
Waalaikum salaam.
Ulikuwa unaongea na nani?
Mimi hata simjui. Kaingia huku.
Humu ndani?
Chumba hiki.
Basi sijui atakuwa ni Uzuri. Uzuri?
Shemeji. Shemeji.
Basi.
Ah. Jamani, nyumba imejaa na neema hii. Yaani nyumba imejaa na neema kebe kebe.
Karibu.
Haya, naona umetulia mwenyewe. Sasa shemeji, mimi hapa nikija kuhama. Unasikia? Nikija kuhama. Huyu nani?
Huyu? Ah. Mgeni. Shemeji yangu anaitwa Uzuri. Uzuri? Mdogo wangu, rafiki yangu anaitwa Mgeni.
Ah, kazuri kenyewe kametulia. Na wewe ulisemaga pale na blaza kwamba mimi nioe. Si? Binti. Mimi naitwa Uzuri. Umekubali kuolewa na Uzuri? Sema ndio nimekubali.
Ah. Ila Uzuri hujaacha vituko kia Mungu.
Ndio Uzuri. Binti kuolewa kitu bora sana. Unasikia?
Taarifa za kwamba kaka yako anazo kwanza.
Taarifa za kwamba yeye anazo. Ushaelewa? Anazo. Ila mimi nimechoka kuishi bachelor. Bachelor. Sitaki tena kuwa bachelor. Bachelor. Unaona nyimbo hizo? Bwana. Na mimi kule nimepewa chumba. Unasikia? Nimepewa chumba kimoja. Shemeji, kile chumba ukiingia Umo umo kila kitu. Choo umo umo. Kila kitu unakula umo umo. Ukifungulia IC ile inalia. Kwa kweli kama wamepika gesi ndani. Unasikia? Lakini kwa hapa feni inalia nga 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 nga. Tunaibishana. Haifai namna hiyo. Mwambie blaza arekebishe feni. Unasikia binti? Mimi niko ndani huko.
Safari njema.
Ah, sawa. Mbovu hizo feni hizo. Kwa Azizi kule vitu hadharani kule. Ni vitu hadharani. Shajiju.
Mgeni. Shemeji yangu yule mzoea ana vituko sana. Anapenda sana masiara.
Sawa, haina shida.
Vipi lakini mahesabu yako yanaenda poa?
Hivyo hivyo tu ndugu yangu.
Haya bana. Kikubwa uzima tu.
Muombe Mungu tu.
Na kuona hauko sawa na tangu umefika yani hapa sikuelewi, kuna tatizo gani?
Kiukweli siko sawa kabisa. Siko sawa kiasi cha kwamba sijui hata nielezee kitu gani ili uweze kunielewa.
Kuna tatizo?
Tatizo lipo kubwa sana Idris.
Ni tatizo gani?
Unajua, kabla ya ndoa mama alinifuata chumbani, aliniambia kwamba Warda sio mwanamke sahihi kwangu, hanifai. Nilikuwa najiuliza sana kwa nini mama amesema vile na alikuwa anamaanisha nini, ihali hajawahi kumuona Warda hata siku moja. Hata baada ya ndoa kutokea, alinifuata tena akiniambia maneno hayo hayo.
Kwa hiyo wewe unahisi nini?
Idris, nahisi mama ananihitaji. Namaanisha nahisi mama ananitaka kimapenzi.
Kwa hiyo baada ya kugundua hilo, wewe umechukua maamuzi gani?
Nataka kumwambia baba.
Yaani ili jambo mwambie Sheikh Azizi?
Naam.
Hapana. Haifai. Haifai Omar.
Kwa nini haifai? Mke wangu ataendelea kuishi maisha yale mpaka lini? Na vipi kuhusu mimi?
Nisikilize vizuri ndugu yangu. Unajua hili swala alihitaji kutumia jazba. Alafu isitoshe usiangalie hapa, inatakiwa uangalie mbele. Mfano tayari umeshamwambia Sheikh Azizi. Unafikiria nini kitafata? Nisikilize vizuri Omar. Cha msingi inatakiwa utulie, uwe mvumilivu. Ukiendelea kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu akuepushie hili jambo. Yaani akuondolee huu mtihani. Alafu kuhusu Walda, Walda wewe ni mkeo. Mimi naamini kabisa ni neno lako utakalomwambia yeye atakuwa msikivu kwako. We mwambie, yani mama hata akimfanyia mambo yote ya ajabu asimjibu chochote, lakini kinachotakiwa yeye amtii. Lakini kuhusu kumwambia hili swala Sheikh Azizi, mimi kwa kiukweli siliafiki.
Sawa, nitafikiria kuhusu hilo. Basi acha mimi nikajiandae kwa ajili ya swala.
Sawa. Na vipi kuhusu Uzuri?
Uzuri uko sawa, hana shida.
Anaendelea vizuri Hana tatizo lolote Sawa.
kabisa. kabisa.
Pole sana ndugu yangu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Tumswalie Mtume. Yaani leo kayatimba ndio uzuri. Yaani kule kwenye ndoa wamenikimbia kimbia, amenibane namba. Kuna masnichi wanajifanya watoi namba. Leo lazima nipe namba au niifuate sasa hivi. Au nitakanyaga. Katoto kazuri.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Asante.
Kwema?
Salama kabisa. Huu mguu ilikuwa ni wako, ilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Ndio, ndio. Sasa sijui tunaweza tukaenda masjidi alafu tuje tuzungumze au tunaweza tukazungumza hapa.
Mi naona bora tuzungumze kidogo.
Sawa, karibu.
Asante. Mi naitwa Sele. Mara nyingi huwa wananiita Sele Boy.
Nakufahamu vizuri sana. Wewe si mjukuu wa Mzee Nasa?
Ya, haswa hujakosea.
Nakufahamu vizuri yani.
Sawa. Sasa kilichokuwa kinanileta kwako, nilikuwa naomba kujiunga katika madrasa yako.
Ah, okay. Kwanza nikupongeze. Yaani umefanya jambo zuri sana na unakaribishwa. Hamna shaka yoyote. Njoo pale madrasa, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Lakini mimi nilisomaga muda sana nyuma, kwa hiyo sifahamu chochote. Ninachokifahamu mimi ni hizi sura tu ndogo ndogo, alhamdu, kul a'udhu birabbin nas, qul huwallahu, lakini sifahamu chochote tofauti na hizo sura.
Usijali kuhusu hilo, tiba yake itapatikana. Ukifika tu madrasa, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa pale kwenye madrasa yetu kuna madarasa mawili. Kuna darasa la watoto ambao wanaingia saa 10 jioni baada ya swalati la asiri. Wao wanaenda mpaka saa 1. Alafu saa 1:30 ndo wanaingia watu wazima. Kwa hiyo unakaribishwa sana.
Sawa. Sawa. Sasa mimi hapo naingia kwenye darasa la watoto au la watu wazima?
Hapana, wewe utaingia kwenye watu wazima, kwa sababu kuna watu wazima wengine ndo wanaanza. Kwa hiyo na wewe utaungana nao, basi nadhani kila kitu kitakuwa vizuri tu.
Sawa, kwa hiyo naweza kuanza leo.
Karibu sana. Tuongozane twende masjidi, tukitoka na kupeleka pale nikakukutanishe na baadhi ya maustazi uanze.
Masjid eh?
Yani twende masjidi, tukitoka msikitini tunaenda madrasa.
Sawa. Sawa.
Nitakununulia kofia ili kuweza kujistiri nywele zako, lakini baada ya hapo natakiwa ujistiri sana, kwa sababu mtoto wa Kiislamu haustahili kukaa hivi. Sawa Bwana Suleiman?
Sawa, sawa.
Sawa, twende tuongozane.
Sawa.
Unajua vitu hivi vinatakiwa.
Pole kwa kukuacha mwenyewe.
Hata usijali. Mi hapa si nyumbani jamani.
Nilikuwa nazungumza na mama mara moja, ila nikamkatisha ili nisikuweke peke yako hapa muda mrefu.
Sawa.
Hata hivyo ndo kama hivyo nilivyokuambia, lakini sasa hivi namuona kama Omar kashaanza kumpenda mke wake.
Sasa rafiki yangu, yule Omar yule ni mke wake. Yaani swala la kumpenda ni lazima ampende tu.
Yaani hilo halipingiki. Sasa uniambie kweli mtu aoe alafu asimpende mke wake? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Uzuri.
Hey, madam.
Naomba nikuagize dukani.
Hey, sawa tu. Sawa.
Subiri nikakuchukulia pesa.
Kwa mtoto. Nige namba hiyo sasa.
Namba ya nini?
We nini wewe? Nige namba, angalia nyusi hizo mtoto wewe. Kope. Nige namba hiyo basi.
Ah, unataka namba yangu mimi namba ya nini? Nikupe utafanya nini? Ama unataka kuniambia kitu gani?
Hiyo namba? Ah, hiyo namba mwenyewe inanichanganya hapo. Nikichukua pale najiuliza nataka ifanye nini? Yaani mimi sijui. Mpaka sasa hivi nimevurugwa.
Sasa wewe mwenyewe haujui cha kuniambia. Afu namba yangu unaitaka, nikupe ufanye nini? Kama hujui cha kuniambia. Sawa, unataka kuniambia nini?
Kanichukulie ndimu na pilipili.
Kwani zile zimekwisha za jana?
Wewe kanichukulie bana.
Ah, sawa sawa.
Ndimu na pilipili.
Yule hajatusikia kweli?
Hivi unajua huyu masikio yake yako hivi? Na ujiulize hapa hajafuata nini?
Mimi mwenyewe nashangaa. Lakini ndugu yangu, sikiza nikwambie. Hapa cha msingi wewe upambane tu. Sio, umenielewa? Wewe pambana. Lakini kusema sijui kumpenda, lazima ampende mke wake mama. Wewe pambana kwa upande wako. Lakini kufikiria Omari si anza kumpenda mke wake, lazima ampende. Sio, umenielewa? Wewe pambana kwa upande wako.
Warda mama, mimi kila mara huwa nakusihi ama nakuasa na nakwambiaje, ndoa ina mambo mengi mno sana. Kuna mambo mengine ni mazito, huwezi kumwambia mtu yoyote, lazima uje uniambie mimi ambaye ndio mama yako, naweza kubeba uzito wako.